Pia nitumie fursa hii kuwaelewesha, mnapokuwa na forums kama hizi na mkawashirikisha pia watu wa mahakama, mnakuwa na uelewa wa pamoja juu ya nini kinachoendelea, kwa sababu mara nyingine, kwa sababu mahakama kwa upande fulani wamekuwa hawashirikishwi kwa baadhi ya vitu vinavyotumika vinavyohusiana na serikali, wamekuwa wakijiona kama vile wao na serikali vitu viwili tofauti. Lakini kwa nini? Kwa sababu wamekuwa hawashirikishwi mara kwa mara kwa yale masuala ambayo yanaihusu nchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo mnapokuwa na forum kama hii na wao mkawashirikisha, mnakuwa na lugha moja, mnakuwa na sura moja katika kukabiliana na baadhi ya masuala ambayo yanahusiana na uhalifu. Kwa hiyo kwenye hili kwa kweli nawapongeza kwa huu mtazamo uliokuwa nao kwamba ni muhimu kuwashirikisha na wao, na hasa katika nyakati hizi ambazo sasa uhalifu umekuwa ni mkubwa kwenye masuala ya mazingira, masuala ya misitu na masuala ya wanyamapori. Kutokana na ukweli huu, nitoe rai kwa mkurugenzi wa mashtaka pamoja na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai kuendelea kutoa mafunzo kama haya kwa waendesha mashtaka na wapelelezi wengi zaidi katika siku za usoni. Mkurugenzi wa DPP, mafunzo haya ni muhimu sana, na tusie hapa kipindi hiki nafahamu tumepata ufadhili wa PAMS, lakini ni muhimu sana kuboresha bajeti ya kwako ya ofisi yako. Muhimu sana kuhimiza ili bunge lione umuhimu wa ofisi ya mwendesha mashtaka, lakini pia hata wapelelezi. Bwana DCI, muhimu sana muhimize kwenye ofisi zenu kuhakikisha kwamba bajeti za mafunzo zinakuwa endelevu ili mafunzo haya pia yawe endelevu, kwa sababu mimi nafahamu umuhimu wa mafunzo. Hii itawasaidia maafisa hawa kubaini mbinu zinazotumika na wahalifu katika kutenda vitendo vinavyowawezesha kuficha mali zinazotokana na uhalifu kwa kusafirisha kwa haraka fedha au mali nchi za nje kwa kutumia maendeleo yaliyoletwa na sayansi na teknolojia. Ni matarajio yangu kuwa mtatumia vyema elimu na ujuzi mlioupata katika mafunzo haya pindi mrejeapo katika maeneo yenu ya kazi, na mtawashirikisha watumishi wengine ambao hawakupata fursa ya kuhudhuria mafunzo haya, kama ambavyo zuri ya kukutana na kukumbushana, lakini pia na kubadilishana hata uzoefu. Maana mwenzako atauliza, nyie Shinyanga mnaendeshaje kesi? Changamoto gani? Wa Kigoma naye ataeleza, wa Mtwara ataeleza, wa Kilimanjaro ataeleza. Kwa mwisho wa siku, mbali na mafunzo hayo uliyopata kwenye chumba hapa, lakini pia kutokana na mijadala ya baada ya mafunzo kwao inawasaidia kupata namna ya kuongeza tija kwenye utendaji.
Mada mbalimbali zimewasilishwa zinazohusiana na upelelezi lakini na uendeshaji wa mashtaka. Naamini baada ya mafunzo haya sasa utendaji kazi wetu utabadilika na tutaona impact kwenye kazi zetu. Sisi kama wasimamizi wa sheria, lengo letu ni kuhakikisha kwamba jamii yetu inaishi pasipokuwa na uhalifu, mali asili zetu zinalindwa, na mtu yeyote anayekinzana na sheria, basi mkono wa sheria usimwache salama, ashughulikiwe ipasavyo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, washiriki wamepata mafunzo haya na tunaamini kabisa sasa namna tutakavyofanya upelelezi wetu tutaufanya kwa weledi na tutaona matokeo. Tumejifunza namna ya kureduce kila kitu kwenye maandishi, namna tunavyoandika maelezo yetu. Sisi ndio tunakuwepo kwenye field kule, tunaona mambo mengi, tunapata mambo mengi, lakini tusipoyaweka vizuri kwenye maandishi, kwenye statements, Mheshimiwa jaji au hakimu anayesikiliza kesi hawezi kujua. Kwa natumaini sasa maelezo yetu tutayaandika vizuri, lakini tutazingatia sheria ili chochote tunachokifanya, ushahidi wote tunaokusanya ukubalike na upokelewe mahakamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejifunza pia namna ya kufanya upelelezi wa fedha na mali, financial investigations.
Ili kuhakikisha kwamba pesa na mali zinazopatikana kwa njia ya uhalifu hazitumiki kufadhili uhalifu, lakini hazitumiki kuwanufaisha wahalifu. Kwa timu hii iliyoko mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi imefundishwa namna ya kufanya upelelezi wa kina wa fedha na mali zinazopatikana kwa njia ya uhalifu, na tumeonyeshwa faida mbalimbali, namna ambavyo tunaweza tukapata mtandao wote wa uhalifu.